Tunaishi maisha magumu sana katika dunia hii tulionayo. Utakuta watu wawili wanaoishi pamoja hawaelewani. Utakuta watu wawili ambao wangekuwa wanaelewana wanakosa kuelewana kwa sababu tu vitu tudogo tudogo tu ambapo watu wanaweza kukaa chini na wakamaliza. Lakini zote ni habari mbaya ambazo zilipandikizwa na shetani duniani kwa malengo ya kutaka kumfanya mwanadamu asielewe kipi akifanye kwa ajili ya dunia hii. Watu wanafika kipindi cha kwanza kufikiriana vibaya. Na maana mtu ambaye hajavifikiria wao wanaanza kufikiria kwamba yule mtu inawezekana amefanya, lakini hana ushahidi wa kile. Zote ni mbinu za shetani ili kwamba habari njema ambayo alikwenda kuitangaza ulimwenguni isionekane kwa watu. Ndio maana kuna watu wanaweza wakafanya vitu vya kwao lakini havitokani na Mungu. Kwa kufanya kitu ambacho kinatokana na Mungu inatakiwa ufanye ndani ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo habari njema ya ufalme wa Mungu inatakiwa ihubiriwe ulimwenguni kote ili kwamba uwe ushahidi wa kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea chini ya jua. Sasa baada ya habari njema kuja, wanadamu tukaachiwa jukumu ambalo tunatakiwa tulishikilie sana. Na hili ndilo ambalo limefanya leo nisimame ili kwamba nikukumbushe kidogo kwamba Mungu anaaja sana watu wasimame watangaze habari njema ya ufalme. Lakini leo watu hawabezi sana kutangaza ufalme. Wanatumia mifumo ya kutengeneza mazingira ya kuwabana watu ili kwamba kupitia kule kuwabana wawe watu wa mahala fulani wasipate uhuru wa kutangaza habari njema ya ufalme. Maisha yetu sisi wanadamu tutakuwa tunaishi watumwa miaka yetu yote kama hatutaki kuwa na kiu ya kutangaza habari njema, ambayo hiyo habari ni habari ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba siku za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari sana, watu watakuwa wenye kujipenda. Tusipochukua muda wa kukaa chini na kuacha mambo tunayofikiri tukaanza kutafuta ukweli wa Mungu uko wapi, itafika kipindi tutashindwa kutafuta mambo ya Mungu, tunaanza kutafuta mambo mengine ambayo hayaendani na kimungu. Siku hizi watu wanashikilia dhehebu sana kuliko kumshikilia Mungu mwenyewe. Utasikia mimi ni mtu wa dhehebu fulani, betu tatuku itaini benu ya tena Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kwamba mimi ni mkadafi, betu wa kadafi betu tatuna itaini, betu wa mitonde betu tatuna itaini. Ina maana tunajijengea mazingira ambayo tunayafanya yawe halali na hayako halali. Alafu ukitafuta Methodist ni shirika tu kama shirika zingine. Ni shirika tu, hazipo kwenye mapenzi ya Mungu, haipo. Ndio maana tunaendelea kuanguka. Mambo ya madhehebu yametujaa sana sana kuliko kukaa tuanze kutafuta ufalme wa Mungu. Biblia inasema kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Sasa kuliko kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, tunakalia mambo ambayo hayako hata ya muhimu. Amen. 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 Kwa hiyo nitaomba sana ndugu zangu. Yesu Kristo alikuja duniani kwa malengo ya kurejesha ufalme ambao Adamu alipoteza, ili kwamba aaminiye ataokoka na asiyeamini atahukumiwa.